Shukuru Mungu.
Niambie. Niambie, umekuja kutazama game leo, hebu tupe tathmini yako kwanza. Wakati wa mchezo tumeona mashabiki wa Simba wakifurahi na pengine tunaweza kuona kama Simba amefurahia zaidi kwenda katika hatua ya makundi kuliko hata hatua nyingine. Nadhani siri iko wapi?
Kwanza ni tayari Young Africans ameenda, na ujue hizi hatua za Simba kwenda makundi, yeye ndo kama alizianzisha. Kwa maana alikuwa misimu ya hivi karibuni ni kama alikuwa mzoefu kwenda kwenye hizi hatua. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wamefurahi kwa sababu kwanza walikuwa wametanguliwa goli, na ndio maana wanaonyesha reaction kubwa kwa furaha ambayo wamepewa na wachezaji wao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza kusema kwa upande wa mashabiki. Lakini tukirudi kwenye swala la msingi, namna ambavyo Simba amecheza, kitu ambacho kilitarajiwa kimetokea, kwa maana Simba kwenda hatua inayofuata. Utawapongeza sana wachezaji wa Simba pamoja na kocha kwa muda mfupi ambao wamekaa kwenye timu. Yaani hili narudia kwa sababu unajua sio rahisi kuanza kuchukua tabia za kila mchezaji mmoja mmoja kuziunganisha kupata kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Fadlu amefanikiwa pakubwa na unampongeza, maana yake ni moja kati ya makocha ambao nadhani knowledge yao iko juu sana. Nidhamu ilikuwa kubwa sana kwa Tripoli, nadhani umewatazama. Wamekuja kwa mpango kazi wa kwamba sisi tutashambulia kwa mipira ya counter attack. Kama hatukufungwa goli basi sisi tusifungwe, lakini sisi tuweze kutumia ile faida ya mipira ya counter attack tuweze kufanikiwa. Kipindi cha kwanza ni kama walifanikiwa, kwa maana zile dakika za mwanzoni mwanzoni wakaweza kupata goli. Kwa hali ya kawaida mchezaji ambaye sio professional ama wachezaji ambao unaweza kusema hawajui kwa nini wako kwenye timu wangeweza kutoka mchezoni, lakini Simba bado wameweza kuhimili zile pressure ambazo walikuwa wanaletewa na Tripoli. Baada ya Tripoli kupata bao likifungwa na Mabululu, wao wakaweza kuendelea kubaki pale pale ambapo waliamini ndio njia ya wao kuwapeleka hatua ya makundi. Linasawazishwa goli na Kibu Denis, mchezaji mkubwa kwenye timu kubwa, anafanya maamuzi makubwa. Aina ya goli la Pape Ousmane Sakho kama umelitazama. Kwa kwangu mimi nawapongeza wachezaji wote wa Simba namna ambavyo walijiandaa uwanja wa mazoezi, utayari wa mashabiki kuja kusupport ambacho Simba alikiapply ni kitu ambacho kinajaribu kuonyesha kwamba Simba imefika level ambayo kwa baadhi ya vilabu huwezi kuvilinganisha na Simba. Kwa hiyo mbinu ya kocha ilikuwa ni kwamba mimi nitatawala mchezo, nitahitaji kuutawala mchezo kwa sababu najua Tripoli hawatakuja kunishambulia. Mimi ndo napaswa kuchukua hizo hatua za kwanza kuyahukumu baadhi ya matukio uwanjani, na ndo maana ukiona muda mwingi sana Simba ndo ametawala mpira. Partnership ya Debora Fernandes Mavambo, Yusuf Kagoma naona imeleta matokeo chanya kwenye kusapoti mashambulizi, lakini pia wakati wa kujilinda. Unampongeza mchezaji kama Leonel Ateba, mechi yake ya kwanza kwa ujumla, maana nyumbani na ugenini ya kwanza, lakini unaweza kusema mbili, anafunga goli. Kwanza anaonyesha kwa nini kocha alikuwa ananihitaji, kwa maana amejaribu kuonyesha daraja lile ambalo analo kwenye mechi kubwa ambayo nahitaji afanye hivyo, ameweza kufanya. Utampongeza Jean Charles wa namna ambavyo alikuwa anafanya movement kutoka kwenye eneo la chini kwenda eneo la juu. Unampongeza kijana mdogo zaidi kwa upande wa Simba ambaye ni ana uhakika wa kwanza, Edwin Balua anakwenda kuweka msumali wa tatu ambao haukuwa na mashaka yoyote, japokuwa ni kama kulifungwa goli kakataliwa. Anafunga goli la tatu, milioni 15 za mama, Simba inakwenda kwenye hatua ya makundi.
Hebu tulitazame eneo la ulinzi la Simba ambalo linaongozwa na Che Malone Fondoh pamoja na Ibrahim, yes, Hamza.
Hamza
Pengine eneo la ulinzi linaweza likaweka salama Simba kuelekea katika mashindano yajayo.
kwanza wakati wanaanza Che Fondoh Malone, nadhani ni pressure ambayo alikuwa nayo. Kuna baadhi ya mistake ambazo alikuwa anazifanya fanya, binafsi nikahisi ni kama leo hayuko mchezoni. Yes, lakini akaweza kutulia na kuonyesha ukubwa alionao kwenye kuhimili dakika zote 90. Unampongeza Hamza. Wachezaji ambao wamekuwa wapewi nafasi wa Kitanzania Hamza, lakini yeye ni kama tayari anamfanya sasa Chamou Karaboue Kuanza kufikiria kuna kitu cha ziada anatakiwa kukifanya uwanja wa mazoezi. Anakomaa kuonyesha kila alichonacho. Kama si majeraha nadhani angemaliza dakika 90. Angalia quality ambayo anayo, tunapata mixed performance kwa wachezaji wote kwa ujumla kwa upande wa Simba. Lakini unampongeza Hamza utulivu ambao alikuwa nao, anajaribu kuonyesha kwamba kwa nini yuko Simba. Yaani anafanya yale maamuzi ambayo mchezaji wa kawaida ambaye ni mara yake kucheza Simba, mara yake ya kwanza kucheza kwenye timu kubwa hawezi kuyafanya. Wamekuja wachezaji wakubwa tu hapa na wameondoka. Alikuja kina Joash Onyango ameondoka, lakini namzungumzia huyu beki. Alikuwa mrefu Tolu, sijui alitambulishwa akiwa Misri. Kimkumbuka nani? Kina Kennedy Juma, lakini kina Hamza. Yes. Yes, Watala. Unaona alikuja lakini akashindwa kuonyesha nini ambacho anacho, lakini kwa muda mfupi ambao Hamza amekaa kwenye timu anaonyesha kwamba ni mchezaji wa kwanza wa Kitanzania ambaye tayari amekwisha kuonyesha kila alichonacho na anajaribu kujenga matumaini mapya kwa upande wa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza wachezaji wote wa Simba.
Musa Pinpin Camara, unaiona nafasi ya kugombania namba katika eneo la goalkeeping la Simba tukimchukua Aishi Salum Manula, lakini pia kuna upande wa Ali Salim. Nafasi ya kugombania namba unaiona?
Musa Kamara bana. Hivi umeolewa? Nikupe Kamara. Unajua Kamara si mchezaji ambaye kwa mtazamo wa nje unamtazama akifanya mambo makubwa ambayo ameyafanya. Unajua Simba kwenda kwenye hatua ya makundi 30% ukiacha za wachezaji pamoja na makocha, amejaribu kuonyesha daraja lake, amesaidia pakubwa Musa Kamara. Unajua kuna mistake ambazo zilikuwa zinatokea na mashuti mengine amepigwa pale, huko unatazama kabisa ni goli, lakini uimara alionao, ubora alionao, akaweza kudhibitisha daraja kuiokoa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza, yani kwa ujumla wachezaji wote, technical bench staff wa Simba kwa hiki ambacho kimetokea hii leo wanastahili pongeze, kwa sababu sio rahisi. Unajua mpinzani ambaye wamekutana naye, kuna baadhi ya timu zinacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ni michuano mikubwa, lakini wamekosa mpinzani sahihi ama mpinzani ambaye ana quality aina ya Ahli Tripoli. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana wachezaji wa Simba.
Okay, shukrani sana.
Asante.